Habari zenu mabibi na mabwana, leo nawaletea movie kali ambayo inaitwa Under the Shadow. Hii picha bwana ina hadithi mbili za kichawi pamoja na mambo ya vita, kwa hiyo kaa kwa kutulia. Picha yetu inaanza ikituonyesha vita ikiwa imeshamili sana na kila mtu yupo kwa ajili ya kutetea maisha yake kutokana na vita hii. Hapa tunaingia katika hospitali moja ambayo mwanadada huyu aliingia kuomba kazi ambaye anaitwa Shadia. Shadia aliingia hapa na kutaka kazi na ikiwezekana apate ajira ya kwenda kuwahudumia maaskari ambao wanapigana vita katika nchi yao. Lakini huyu mratibu wa masuala haya yote ya watu ambao anawapokea hapa mapokezi akamwambia kwa sasa hivi nafasi zimejaa, labda Shadia uache namba za simu, kama jambo lolote litatokea basi tutakupigia haraka sana uweze kuja kushiriki katika mchakato huo wa kuwania nafasi hizo. Shadia alipanda gari yake na kurudi zake moja kwa moja nyumbani akiwa na msongo wa mawazo. Huyu ni mwanaitwa Dorsal. Dorsal na hapa yuko na Mr. Frankul ambayo yeye ni jirani yake. Mrs. Frankul akamtia imani na kumwambia usijali na usikate tamaa, leo umekosa kazi lakini kesho utapata. Lakini bidada Shadia alipakia vitu vyake taratibu, na hapa kuna kitu na habari anazisikia kutokana na radio ilikuwa inazidi kuongelea masuala haya ya vita. Kuna kitabu chake ambacho alikuwa anakipenda sana, ambacho hiki kitabu alizawadiwa na mama yake. Kwa hiyo ni kumbukizi ambazo yeye mwenyewe anazitunza milele na milele. Akachukua katia kwenye drawer na kuchukua funguo akaweka. Mara ghafla mumewe anakuja, anaitwa Iraji. Iraji alikuja hapa akiwa yuko na mtoto, ambia vipi na mambo yako yanaendeleaje? Bidada anaongea kwa huruma sana, lakini Iraji alimchukua mke wake na kuingia naye chumbani akamwambia hakika kila mpango kazi ni mpango kazi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama umekosa nafasi sasa hivi utapata nafasi wakati mwingine. Iraji aliendelea kumtia moyo na faraja mke wake. Kiwa katikati ya maongezi na umeme ukakatika, na hapa sitofahamu ikaendelea, na kila mtu anamsaka mtu wake na kila mtu anataka kujiokoa kwa sababu ya vita kali ambazo zilikuwa zinapiganwa zilipelekea watu kupata sitofahamu na kutokujua kitu gani wataweza kufanya, kwa sababu kila mmoja alikuwa yuko chini ya ulinzi kunusuru maisha yake. Hata baba alikuja akamchukua binti yake, lakini hapa watoto walikuwa wanawagana kwa sababu huyu mmoja alikuwa ni kiziwi asikii, na kumpa ishara ya mdoli kumwambia hakika tutakuwa wote pamoja, na walikumbatiana na kutiana moyo kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukaa juu tu, isipokuwa wote inabidi waingie chini ya basement kujiwekea matunzo, kujiwekea ulinzi kutokana na vita ambavyo vinaendelea juu huko ya ardhi. Kwa hiyo waliingia familia na kuandaa chakula, lakini mtoto anamwambia baba yake, baba, hakika kuna kiumbe kinanisumbua na huyo kiumbe ni jini. Sasa baba hakutaka zile hadithi za mwanaye na hakutaka kuamini, akamtia moyo akamwambia jini hayupo katika maisha ya kawaida na wala hawezi, na kuchukua karatasi na kumwonyesha mke wake kumwambia kwamba nimepata nafasi za kwenda kupigana vita. Bidada aliamka na kuchoka sana kwa sababu hakutegemea kupata picha hiyo. Asubuhi yake na mapema mume anajiandaa na kumwambia mke wangu, mimi tena sio hapa, inabidi niende nikaripoti katika makao makuu ili mradi nijue napangiwa kitengo gani cha kuendelea kwenda kupigana vita. Wakiwa katika sitofahamu, lakini mwanadada hakusita kumpa kampani mumewe, akamkumbatia na mume, safari ikaanza kuelekea huko. Sasa usiku ulipofika, mtoto anashindwa kulala, na hapa anamwambia mama, hakika kuna kiumbe kinanisumbua, hakika mama naogopa, na huyo si mwingine ni jini ambaye anakaa sebleni. Mwana mama alipoambiwa maneno yale hakutaka kuamini, na akaendelea kumwambia binti yake, hizo ni ndoto tu mwanangu, na hakuna ukweli wowote kuhusu jini. Jini si kiumbe ambacho kinaishi na wala si kiumbe ambacho kinaweza kikazuru watoto. Mwanamama alikuwa anamwambia binti yake kwa utoto, kwa sababu anajua ni mtoto na hakuna mtoto anachokiona ama ni uoga wake tu. Kwa hiyo yeye alikuwa anamtia nguvu na kumtia faraja. Alikuja Mrs. Ibrahimu hapa, kwa hiyo alitaka kumjulia hali, na mwisho wa siku waliongea mambo mengi na bidada kidogo akamgusia gusia, na Mrs. Ibrahimu akamwambia huenda pia mtoto akawa anaona kweli viumbe ambavyo havionekani. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji zaidi na zaidi, njoo nitakujuza jinsi gani ya kufanya. Kwa kuwa Mrs. Ibrahimu yeye kidogo ni mtu mwenye imani ya Kiislamu, kwa hiyo akawa na viduadua kidogo. Mwanamama alipokuja huku aliandaandaa chai, lakini alipokea simu kutoka kwa mumewe kumwambia, mwanamke wangu, nitashindwa kurudi mapema kwa sababu huku vita vimepamba moto, kwa hiyo siwezi kurudi njiani, Huku mtandao ukaanza kusumbua sumbua, yani bidada amsikii bwana mkubwa anachomweleza huko alipokuwa. Kwa hiyo bidada akawa anatafuta situation nzuri, ama anawezaje kupata mtandao. Kwa hiyo mumewe aliongea maneno mengi na kumwambia sitarudi, lakini mtoto huko akawa na mbuguzi buguzi na ule mdoli wake. Kwa hiyo mwanamama hakuweza kuongea vizuri, na kwa sababu mume alikuwa anampa taarifa ambazo za kumtatanisha, akamwambia bwana, wewe usinisumbue na mtoto wako, toka hapa. Akamkaripia Dolsa na Dolsa akakasirika. Mwanamama alikuja hapa na kuoshosha maepo ili mradi kumtuliza Dolsa, lakini Dolsa hakutaka kumuelewa mama yake Shadia anachomwambia. Kwa hiyo mama anapokuja kuangalia hapa anamkuta mwanae, umeelewa, yupo katika sitofahamu, anamwambia mtu kimbia haraka kwa sababu tena mabomu yanaendelea kulipuka, na hapa ilibidi warudi haraka sana chini. Lakini mwanamama anakuja kugundua kwamba mwanae amemwacha huko ukumbini, na alibidi arudi tena na kumkuta mwanae amelala chini ya sakafu, yani tayari amepoteza fahamu. Kutokana na Shadia yeye ni daktari, alimfanyafanyia huduma ya kwanza na mtoto alirudi katika hali yake ya kawaida. Akamwambia nilifuata mdoli wangu. Alikuja Nola. Nola huyu ni jirani yake, akamwambia hakika na huku babangu amedondoka, tafadhali twende ukanisaidie kwa sababu wewe ni daktari. Kwa hiyo dada Shadia anajikuta anakuwa huku na huku na anashindwa kujigawanya. Alikuja aliendelea kumpa huduma ya kwanza mzee, alimpa huduma ya kwanza, lakini huyu mzee alikuwa tayari ameshafariki. Maskali walikuja na kutoa lile bomu ambalo lilikuwa vipande pande vimebakia vya mabaki juu ya nyumba ile ama juu ya ghorofa ile, lakini familia yote ilikuwa ipo katika taharuki ya msiba ambao ameupata. Lakini mama hapa anaona kama kuna nini mpasuo ama ufa. Mtoto anamwambia jini yeye anaishi pale. Mama anambia wewe jini gani anaweza kuishi hapa? Hem, tulia na acha hayo maneno yako ya jini. Anambia mama, hata yule mzee sawa, mnasema ni bomu, lakini sio bomu, ni huyu jini ambaye amemuua, na hata mdoli wangu ameuchukua huyo jini. Kwa hiyo mtoto hapa anamhadisia, lakini mwana mama hataki kuamini kama mdoli wa huyu mtoto umechukuliwa na jini na jini ndio ambalo limemuua mzee. Basi anaendelea kumpa faraja na kuendelea kumtuliza mtoto wake na kumwambia hakuna kitu kama iko, huku akiuangalia ule mdoli na akisema huu mdoli una nini? Lakini hapa mwana mama anapata ndoto nzito, na anapoamka anamkuta mwanae yupo katika mlango wa jirani. Anamwambia mama, jini kachukua mdoli wangu kaenda nao kule juu. Mama akaona nisije kupata fadhia ama nisije kupata ubaya, akamchukua mtoto wake. Hapa mtoto alipoandaliwa chai, lakini mtoto chai ilikuwa chungu kwa sababu anamwambia mama, kuna jini ambaye ananisumbua. Hapa walipata ugeni kidogo, na ugeni ulikuja uliwatembelea na kuambia bwana, unajua yote ambayo unasema, hata babangu huyo alikuwa ni Noa, hakufa kikawaida. Ina maana babangu si tu mabomu, ila kulikuwa na kiumbe anakiona ambacho kilikuwa kinamtembelea, na kiumbe hiko ndicho ambacho kimemtia hofu mpaka kumpelekea baba kupata ugonjwa wa moyo ama mlipuko wa moyo. Kwa hiyo sasa, kama mwanao naye anakuelekeza kama habari hizo, na hata siku ile ulivyokuja na kumkuta mzee tayari ameshakufa, licha ni bomu saa inayoendelea huko nje na mabomu ambayo nchi yetu inapambana, lakini na huyo jini ambaye anatembelea. Kwa bidada akajikuta yupo katika sitofahamu, hajui mwanaye kama ni ya kweli anayoongea, lakini alipata ndoto naye yuko na mume wake, lakini kuna jambo zito analiona, na hii ndoto ilikuwa ya kutatanisha. Alipotoka kitandani kulupukulupu katika ndoto akiwa anawaza, wageni walikuja kutaka kujua kelele hizi zote ni za nini, lakini mwisho wa siku baba alimwambia, humu mbona hakuna chochote na wala hakuna huyo jini ambaye mnamzungumzia. Yule jini lilikuwa wapi? Akamwambia mwanangu anateseka na mwanangu muda wote analiona jini. Kwa hiyo sasa hizi ndoto zimeanza kuniingia na kujirudia, kwa maana sielewi, kwa maana sijui cha kufanya. Hapa akaja kumwagamwaga takataka, lakini anakuta mkanda wake wote umetolewa tolewa nyuzi. Akasema huyu mtoto leo nitaenda kumpiga vibaya, yaani nitaenda kumbonda. Akatoka haraka haraka kwenda kumwangalia mwanae Doli ili mradi ampe adhabu, lakini kitu cha ajabu anamkuta tena mwanae yupo katika mlango wa majirani anagonga. Mtoto anasema mama, mama, kuna jini, kuna jini kamchukua mdoli wangu mama, naomba ujini kachukua mdoli wangu huko huko. Anaanza kusumbua. Mama akaona asipate aibu tena na fedhea, akamchukua mwanae na kumkamata kaka taiti taiti na kuja moja kwa moja mpaka kwa Mrs. Ibrahimu kumwambia, jamani, unaweza kunisaidia kitu gani? Akamwambia, sikiliza, Imani ipo na majini wapo na watu sisi tupo. Licha Irani inasumbuliwa sasa hivi na vurugu ambazo zinaendelea, lakini si swala la mtoto wako kulalamika mara kwa mara labda anaona kiumbe. Chukua hizi tarasimu, nitakupa tarasimu maalum ukaziweke na iwe kinga. Mwanadada Shadia alikunywa chai taratibu huku akiendelea kumsikiliza, na mwanamama Mrs. Ibrahimu aliendelea kumwambia, hakika kama mtoto anaona hivyo na hiyo nyumba sasa hivi si ya kukaa, ikiwezekana mnaweza mkaama mkatoka sehemu moja, kwa sababu huwezi kung'ang'ania nyumba ambayo ina mashetani mengi ama ina majini mengi, na kwa kuwa hizi sasa hivi kila mtu na kinga yake aloiweka. Basi mwanamama alikuja huku, lakini wenzake wote na majirani wote wanaama karibu na nyumba hii, kwa sababu hayo mashetani ya mtaa huu yanawasumbua sana, na licha ya kwamba wamejificha kwa muda, na wakati wa vita si unajua tena unatoka hapa unaenda kukaa hapa unakaa tena hapa, na mwenye nyumba sengine unamkuta ashahama zamani, kwa hiyo wewe ndio unakuwa mwenye nyumba. Basi hapa dada akaona isiwe shida, alikuja kutembelea hospitali na akaanza kuchukua vitu vyake baadhi baadhi, kwa sababu wenzake wengi washachukua vitu vyao. Hata majirani zake walikopo hapa akina Nola na watoto wao wote na huyu mtoto bubu wote wanaondoka, hawakutaka tena kukaa hapa. Kwa mwanamama ilibidi amwambie mwanaye, bwana, na sisi hatuwezi kukaa hapa kwa sababu kuna jambo linaweza likatutokea na wenzetu wote wameondoka, nani atayetupa msaada? Basi mwanamama alichukua ile funguo yake na kufungua ile drawer na kukitoa kile kitabu ambacho mamake mzazi alimpa kama kumbukumbu ya maisha yao, kama hadithi au kitu ambacho ameachiwa, kitu muhimu na mamake, yani ni adhina. Basi mwanamama huyu anakurupuka tena katika ndoto na kumwona mtu kakaa katikati ya mlango wake, na hapa leo anasadiki ya mwanaye kwa sababu mtoto alilala naye leo na kuona ile sehemu ya mpasuko imerudi tena ikajifunga. Basi mwanamama alikuja moja kwa moja na kumchukua binti yake Dori na kumwambia hii siyo nyumba salama ya kukaa, na kuendelea kuzibaziba kidogo alau shetani kwa muda huu asitoke na kuendelea kuwasumbua na kuanza kupeki vitu vyao na kuchukua vitu ambavyo vya muhimu, kwa sababu dada huyu alikuwa ni daktari, anasomea udaktari, kwa vitabu vilikuwa viko vingi sana ndani ya nyumba. Akamwambia sikiliza Dori, na kumkata kibao kidogo kumtoa wengi. Basi mtoto akaona kwa nini mama unanipiga? Basi wakaanza kupigana, lakini kipindi wanapigana huu mpasuko tena ukaanza kutikishika ama kupasuka pasuka tena na kuanza kunanii kuatisha wa mama hakujua, akatoka nje na mtoto wake akaanza kula upepo taratibu na kutaka kuangalia namna gani anaweza akajinusuru, lakini mambo ya ajabu yanatokea. Kile kitabu kinajifunua chenyewe na kutokana kilikuwa kinapigwa na upepo, lakini maneno mazito ambayo yako hapo nje. Bidada alikuja hapa kufungua tena lile drawer, anakuta kitu cha ajabu, anakuta ule mdoli umekatwa kichwa, yani huko nusu kaputi, yani huko kiwiliwili kiko kivyake na kichwa kiko kivyake. Akamwambia wewe ndio ulofanya jambo hili? Anamwambia hapana, ni huyo jini ndio ambaye amemchukua mdoli wangu na kumkata hivi. Mwanamama anamwangalia mwanae, anamkuta mwanae kichwa kinamuuma sana, yani kichwa ni cha moto. Kwa hiyo ikabidi amchukue taratibu na kuanza kufikiria namna gani wanaweza akaondoka, lakini kipindi wanapaki, shetani huyo aliingia na kuanza kumvuta mtoto na kutaka kuwatenganisha. Leo mwanamama anamuona jini huyu, na huyu jini hakutaka kukimbiwa kwa sababu atawafuata sehemu yoyote wanayoenda. Kwa hiyo kwenye kupapatua papatua na ili mradi mama kujinusuru, anajikuta Dori leo anamsaidia mama yake Shadia asiondoke, na kweli jini huyo aliwaachia. Na baada ya kutoka pale na kunusurika, wakaanza kukimbia moja kwa moja na waliingia ndani ya gari yao. Baada ya kuingia ndani ya gari yao, taratibu wanauacha huu mji, mji ambao unasumbuliwa na vita, mji ambao unasumbuliwa na mashetani. Kwa hiyo je, binadamu wa kawaida atakaa vipi? Kweli mabomu yanasumbua, lakini binadamu nao na mashetani wanasumbua vile vile. Oya wanangu wa Tamu TV Recap, usisahau kutufollow, usisahau kusubscribe kwa movie kali kama hizi kila siku na story.